Magenge ya wahalifu yameanza tena kutawala jiji kuu la Nairobi huku wakazi na wafanyibiashara wakiishi kwa uoga. Wakazi wanalalamikia kukithiri kwa magenge ya vijana waliojihami kwa visu na vifaa vingine kwenye mitaa mbalimbali ya jiji hili la Nairobi. Aidha, baadhi yao wanalalamikia, wanasema kuwa vijana hao wanawavamia watu wanapoelekea nyumbani jioni kwenye steni za magari ya uchukuzi wa umma, kwenye vichochoro mbalimbali vilivyoko katikati mwa jiji la Nairobi na hata mara nyingine peupe. Polisi wanasema kuwa zaidi ya vijana 80 wamekamatwa. Baadhi ya vijana wa mtaani pia wamekamatwa kwa kuwatishia wakazi kwa kinyesi. Barabara za Tom Mboya na Moi Avenue zimeshuhudia uvamizi katika siku za hivi karibuni, huku wapita njia wakiporwa mali zao.
Mi personally nimeibiwa simu Samsung March hapa Safi Lane. Mi nimeibiwa hapa Samsung A23. Actually walinikuta hadi kama wamekaa hapa mbele. Hapa mbele kuna duka ya viatu, walinipata hapo na wakanipona. Na ilikuwa ya mkopo kwanza, hata sijamaliza ya watu simu actually.
Hapa town, sasa hapa CBD Nairobi tupo sisi, naona hapa tuko kwa shida, tuko kwa shida. Kwa nini? Sababu saa zile mimi nimejipanga, nasema ati nimetoka niende nifanye kazi, ndio natokezewa saa zile sijui.
Hii alama unaona hii ni kisu hii. Hii kisu ilikuwa inindunge hapa hii. Mungu akasaidia ikakata hapa. Ilikuwa mambo ya last week ile ingine. I think imeisha 3 weeks. Hapa chini hapa.